Sasa nimepitia changamoto mingi sana. Kabla nilikuwa sijaanza hii kazi, nilikuwa nafanya mjengo.
Ni Eusila Chepkemboi ambaye alifungua hoteli inayojulikana kama Roadside Hotel. Hoteli hii iko eneo la STV location ya Kapsabet, kaunti ya Nandi, kwenye barabara kuu ya Eldoret Kapsabet, takriban kilomita 2 kutoka mji wa Kapsabet. Hoteli hii ina chakula aina tofauti kama vile githeri, ugali, mandazi na wapenzi wa maziwa hamjaachwa nyuma. Chakula hiki kimepikika na cha bei nafuu kinachowafaa kila mwananchi almaarufu kama Wanjiku.
Ndio maana tunafurahia hii nyumba. Chakula hapa ni nzuri sana.
Hoteli hii imewasaidia watu wengi wanaofanya kazi tofauti eneo hili, na kulingana na Eusila, kazi hii imemsaidia kusomesha mtoto na ndugu.
Niko na mtoto wa kumsomesha na kuna mandugu zangu pia, wazazi wangu wananisimamia. Mambo ni mengi, mambo ni mengi ya kusaidia watu.
Okay. Kabla ya kufungua hoteli hii alifanya kazi ya kuuza chai na wakati mwingine kwenda kazi ya mjengo.
Wacha mjengo nikakuja nikauza chai barabarani. Natembea na samosa, natembea na chai yangu.
Wakazi wanasema kuwa hoteli hii inapendwa na wengi kwa sababu ya usafi inayodumishwa kila mara.
Chakula chake ni chakula kizuri, anapika chakula tamu, pia yeye ni msafi. That is why ninapenda kwa hiyo hoteli.
Kwa nikichagua hapa kwa sana kwa msafi, chakula yako safi, ukikula kesho unakimbia mzuri, hauna kelele. Kwa sababu mimi ni mkimbiaji na napenda vitu safi. Sitaki kesho nikiamka inanisumbua, so napenda sana vitu ako msafi na kila kitu kwa sawa hapa. Yeah.